Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Waafrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Hello wapenzi watazamaji wa KTV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Mtangazaji wako ni Amida Kabange, ambaye siku ya leo niko barabarani tariki 11 mwezi wa 5 mwaka 2023, ambaye kuna tukio ambalo limetokea barabarani. Kwanza inasemekana baadhi ya wapeshere ambao wako hapa kwetu tarafani Uvira wameamua kugoma asubuhi ya leo ya tariki 11 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kisa nini? Wamekataa kabisa kuhusiana na lengo ambalo limetoka makao makuu kusemekana kuwa wamewapatia mapumziko ya miezi mitatu kuikaa chini bila kuingia baharini kwa sababu ya kutafuta mboga ambazo tunakula sisi kama raia. Inasemekana kuwa ilikuwa katika nchi tofauti tofauti ambayo iko kando na Tanganyika, ikiwepo Burundi, Tanzania. Lakini baadhi ya nchi hizo kuna wengine ambao wamegoma, wamekataa kuhusiana na jambo hilo ambalo limetokea, na kidogo wamesema, imesemekana kuwa wamepewa pesa wa peshera ambao wako katika hizo nchi mbili kwa sababu ya kuendeleza hizo miezi mitatu ambayo imesemekana, kwa kuendeleza gisi gani ambao watatumia chakula nyumbani na watoto kwa kupumzika kwanza kwa chakula. Lakini hapa kwetu tarafani Uvira, wapeshere wa hapa kwetu Uvira wamegoma kuhusiana na hilo tatizo. Wamewaambia kuwa watawapa makazi kwa sababu ya hiki ambacho kilitokea miezi mitatu, lakini mpaka sasa hivi hawajawapa kazi yoyote ambayo inaweza kastahili kwa Tengenezea muda wa siku mbili tatu, aidha miezi 3 ambayo imesemekana. Wanajiuliza, je, watakula nini? Watavaa nini? Watoto wao wataishi yao aje? Kuna wengine ni mafamilia. Baadhi ya kina mama ambao wanakuwa wanauzisha hizi mboga hapa kwetu tarafani Uvira wanauliza nao pia, wakiwakatalia wasiingie baharini kuroa, je, watoto wao watakula nini? Raia wataishije? Wakati tunavyojua kuwa katika nchi yetu tarafani Uvira, unajua wengi sana ni waroaji. Mboga ambazo tunatumia sana ni mboga ambazo zinatoka kwenye Lake Tanganyika. Itakuwaje? Mimi na wewe mpenzi mtazamaji tuchonge baadhi ya watu wawili watatu ambao wanahusika na hili janga, aidha hili jambo la kuingia baharini kutoa mboga. Tutajua ni kipi hasa ambacho watalalamika kwako, aidha ni nini watatuambia. Asante. Moja kwa moja tuanze na kuhojiana na baadhi ya watu wawili watatu, tukiwa tuko hapa kama unavyoona, njia zimefungwa, hakuna gari kupita au hakuna gari ya kwenda mbele hawa ya kurudi nyuma, zote ziko kati kati. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, kama unavyoona nina wamama hapa ambao wanafanya biashara ndogo ndogo za mboga hapa kwetu Uvira, katika soko ndogo ya hapa tarafani Uvira. Sio tu katika soko ndogo, kuna wale wengine ambao wanafanya katika soko kubwa kubwa, lakini wanataka kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa. Kwanza naanza kiupande wangu, haujambo?
Si jambo, habari ya masiku.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Tausi Jumapili.
Tausi Jumapili, ninapokutazama kwanza unaweza kutuambia katika hii soko ndogo ya hapa kwetu Kibondwe, wewe ni nani hasa?
Mimi ni nani, ni mkubwa wa soko hapa, ninaitwa Tausi Jumapili na mimi nategemea sokoni hapa na bahari.
Tausi Jumapili, kuna tetezi ambazo tumepata kuwa wavuvi wameandamana kuhusiana na miezi 3 ambao wamewaambia watulie kwanza miezi 3 mpaka itakapofika ndo waanze kuvua tena katika bahari. Tuambie wewe unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hili?
Kwa hiyo miezi 3 tunaweza kufa. Sisi tunategemea bahari. Tangia kuwababuza tulikuwa tunaroa masamaki na samaki walikuwa bafungi mai. Hapa si tuko wajani, hapa tuko na watoto kumi kumi, tunategemea Tanganyika. Huko unashuka hapa unaenda Tanganyika, unapata vile budogo unakuwa kwa milea watoto. Bakisha funga mai tutakuwa wageni wa nani? Na tunategemea bahari. Hatutaki wafunge mai, watupatie usalama, tutakula nini? Hakuna vitu tutakula. Tunategemea ni bahari. Miaka yote tunategemea ni Tanganyika. Tukifungiwa bahari tutakula wapi? Si wamoja. Si wamoja kwa ni wajani, tuna watoto 10, tuna wajukuu mnane mnane kumi kumi, tunategemea bahari. Hatutaki kufunga maji, watu wache usalama. Watu wache usalama. Na njoo hivyo.
Tukiangalia katika upande wa pili, kuna kitu ambacho kimesemekana kuwa kuna pesa ambazo walitoa kwa raia ambao asasa ambao mnauzisha mboga mndani pia na wavuvi ambao wanavua samaki humu ndani. Kuna pesa ambao wamewapatia kwa sababu ya kuwaendeleza hizo siku miezi 3 ambayo imehitajika nyinyi kuikaa chini kwanza. Vipi wewe umesha kusikia kuhusiana na ile jambo?
Ile jambo ya franga hatuna ile jambo ya franga, wala siyaisikia ile jambo ya franga. Na ile jambo wakipatia wavuvi hao wanamke wa wavuvi watakula wapi? Hao wanawake wanatereka. Watatupatia franga zitaeneza dunia nzima hapa. Si tunakataa, hakuna franga zilisha kuja, hakuna hata sanfra, hata mfuzi hakuna franga. Tunaishi tu ni hivyo hivyo, tutaenda wapi? Na njoo hivyo.
Kiupande wa wavuaji tulisikia kuwa kuna baadhi ya wale ambao wamewaahidi kuwa watawapa makazi za kufanya kwa sababu waikae kwanza chini, waache kwanza kuroa samaki, waikae kwanza chini miezi 3. Wewe kama mama president wa soko, ni nini hasa ambayo unaweza sema kuhusiana na hilo?
Mimi kwa hiyo mambo ya franga siyaziona, na hakuna franga za watapewa, ni uongo. Ni uongo, hakuna franga za watapewa, ni kuhangaika tu. Na wakipatia hao wavuvi franga, sasa sisi wachuruzaje tutapewa hizo franga? Kumbe tunategemea bahari, ndio tunategemea bahari yetu sisi. Hiyo franga mafranga hatuijui hata moja.
Kwa nini wewe umeng'ang'ania sana ni uongo, ni uongo wakati inasemekana hivyo?
Ni uongo, sisi tunatuuza hapa ni miaka na imvu hivi tunatereka hapa tuyaonaga hizo franga. Hizo franga zitapewa wavuvi, wataina wavuvi wote wa duniani nzima. Hakuna, hakuna. Hakuna wavuvi wanapewa franga.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni upande wa president wa soko ambaye anazungumza kuwa hakuna kitu chochote ambacho kimepewa katika raia ambao wanauzisha hapo sokoni, pia hata na kwa peshera ambao wanaroa samaki hapa baharini. Haujambo?
Si jambo.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Zena.
Zena, una familia, tuseme watoto wangapi?
Mimi na familia kubwa juu niko mtu mkubwa, nina watoto na wajukuu.
Asante, tuambie kiupande wako na unazungumza nini kuhusiana na hili ambalo liko hapa kwetu tarafani Uvira leo tarehe 11 mwezi wa 5 2023.
Mi napigwa na butwa kwanza kusikia kama guvernema inaweza kuunga mkono maji yafungwe. Tuko munjaa kubwa hapa Msidi Kivu kwetu, tuseme hii pembezoni ya bahari yenyewe nasema itafungwa. Tuko na njaa ya mastajabu. Sasa guvernema takia kufunga bahari kivipi? Kwanza ishindwe kwanza kusaidia watu, kuwapa labda misaada ya gisi wataji mudu kwa gisi wataishi na watoto. Hiyo ya kusema watapana hela, mimi siviungi mkono. Watu achie bahari ifanye kazi yake kama gisi ilivyokuwa tangu zama. Kitu kinaomba serikali kikubwa, wapige tu haramu hiki kivuvi haramu cha kuroa bule samaki budogo budogo, wawapige vita. Najua guvernema haitashindwa kuwapiga vita wenye kufanya huyo uharibifu, alafu watu achie bahari endelee kama kawaida. Dagaa iko inafaa ikipatikana wa franga 1000 anaemea dagaa yake, anatia mlegime, anakula na watoto. Sasa hii population haina uwezo wa kuemea nyama, nyama iko bei mpaka kumwamba. Population itaishi aye? Hii inahesabia kama guvernema inatuua na tuko tunaona. Guvernema ivunje hiyo hatua kabisa, bahari iache itumike, mebapige vita kile kivuvi haramu cha kuua bule samaki budogo budogo. Najua guvernema kitia nia haitashindwa. Bapige vita kivuvi cha haramu cha kuua samaki budogo budogo, baache bahari bakie natumika.
Lakini kidogo mngevumilia, maana ni miezi midogo tu, miezi 3 sio nyingi. Unaona, kwanza wamejiwaza kuanzia mlipoanza kuvua mpaka sasa hivi, miezi 3 sio nyingi sana. Mimi ningeomba kivyangu, kama inawezekana mnaweza mkavumilia, au haiwezekani kuvumilia.
Acha miezi 3. Ulishaona mtu mwanafasi siku 3 bila kula, anaweza kashimama hapa katoka hapa kafika pale. Kuacha miezi 3. Guvernema kama itahudumia raia yote yenye ko pembezoni ya Tanganyika inategemea bahari. Hapana kusema eti mvuvi sijui mchuuzi. Juu na raia mwanaenda kuemea na anategemea bahari. Kama guvernema itahudumia hii population yote yenye inategemea bahari, ituhudumie ile miezi 3 tuvumilie.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani umesikia kiupande wa mama wa pili, naye anazungumzia tatizo ni hilo hilo. Jamani, shirika za serikali msimame kwa sababu ya kina mama hawa ambao wanakuwa wanauza mboga ndogo ndogo hapa sokoni. Itakuwaje watoto wetu tutaishije? Wamama pia wanalalamika, wataishije ikifikia hatua ya kusema kuwa maji ifungwe, wataishiaje? Haujambo?
Hatujambo.
Tuambie kwanza, naona hicho nani?
Kwa majina naitwa jina naitwa Feza. Naitwa jina naitwa Feza. Nazaliwa Bukavu na mimi naishi Goma. Na hivi nilikuya kwa kutafuta mboga junjo malishi ya watoto yangu. Mimi ni bibi ya askari, ni bibi ya colonel, lakini ninapinga hii kitendo kia ukaidi kia kufunga maji. Maana tutahangaika sana. Kwanza shie salere ya bwana yetu ni salere ya kidogo. Bwanangu iko na miaka 5 Kinshasa, balisema ba colonel bote baende ku masomo. Hakuna kazi, hakuna lolote, mafonksio habana. Hivi mimi naenda kachuruza mikebuka kusudi batoto bakule. Natoka Baraka hivi nilikuwa na boti, niko munjia ya kwenda Goma. Nilijia hii mugomo na sinye na mimi nifanyizie mugomo hapa kwenye Tanganyika iko. Antuka mimi nalia sana kwa viongozi. Mimi ni bibi ya Colonel Kabe. Ni mtu mwanajulikana maalum, lakini nasema nalia mbele ya wama, mbele ya population na mbele za Mungu na serikali sikie. Salere ya babwana yetu kuishi yako na batoto 11 haitutoshi. Haitutoshi, hakuna makazi. Wakati mimi najitupa bako wanaroa, mimi nanunua mikebuka kama na ya 500,000 francs, sitakosa 50,000 na mtoto anasogezwa kwa masomo. Hata babake ayapokea, mtoto atakula, mtoto ataniomba kae. Leta haitusomeshake tena batoto ase batasoma bure. Bakisomesha mtoto wa primaire, secondaire atasomea bure, university atasomea bure. Ndio maana tunapinga hii kitendo ya kufunga maji. Miezi 3 iko mingi sana. Hapa kwanza kwenye mimi nashimama sai, nisiseme hata kwetu Bukavu jushie Tanganyika ya kwetu habaifunge, lakini hapa kwanza mikulio ya hapa budongo yote lishaenda, mashamba zote zinazama na maji, mafuniko yanabeba mashamba, kwe kungetoka sombe, kwe kungetoka lenga lenga, muogo, kila kitu. Lakini kupitia gizi Tanganyika iko na produire, ikileta mboga, mwalikia uzisha mboga Pale utasikia sefasi fulani kuko bungo naenda uza. Nasikia mihindi tatoka Kalemi unanunua juu na wewe ulitega ukapata ile kidogo. Antuka tunakataa ile kitendo ya kufunga maji. Watusaidie sana, watusaidie sa population. Nasema sawa vile bibi ya aja wa serikali ya leo. Mie ni bibi ya Colonel Kabe na saizi niko naongea iko Kinshasa. Niko hapa na mgomo ya kukatala kufunga maji ndio natuma niko hapa sai. Kama sai niko mnjia niko naenda Bukavu. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV. Ni hasira kiupande wa raia, kina mama ambao wanauza hizi mboga ambazo zinatoka kwenye bahari yetu Tanganyika. Nadhani umesikia ni gisi gani ambao wamelalamika kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa kwetu tarafani Uvira tariki 11 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mama zangu kwa ujumla, nyinyi wote, ni nini hasa ambao mnaweza mkaambia serikali ifanye kuhusiana na hili ambalo limetokea?
Hatutaki wafunge maji. Tunatafuta usalama wa watoto. Hatutaki wafunge maji. Tushazoea Tanganyika yetu ya hapa bahari. Si tuko wa nani tunatoka hapa tunaenda baharini. Mboga zimekufa. Tukimbie tunapata mboga za sensa. Unikipata sensa hautakosa mili fra kuemelea watoto. Tunakatala, tutaki.
Dawa tu yenye iko guvernema ipinge kisa cha kufunga maji. Juu bahari ndo nalea hapa benye banaishi kumtambazo wote wa bahari ndo nabalea. Kama guvernema tapata gisi ya kukulisha population muzima ya mtambazo wa bahari 3 mois, ndio kama ile mwaye hakuna basi funge tu.
Ndio. Yenye nawezi ongezea pale ni kuangalia kama kuko uvuvi haramu ye nawezi sababisha tusikuwe na mavuno mazuri mulake Tanganyika, bakate ile uvuvi haramu. Lakini uvuvi yenye banajua kama iko normal, bagripeshe balisha isomea bakaiona kama inastahili kutumikiwa, baiache kabisa, baache basifunge mai, bafanye tu uchunguzi ya uvuvi haramu yenye nawezi haribisha mazingira yetu. Ile tu ndio mimi naongeza.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Hawa ni wamama ambao wamelalamika kuhusiana na kile ambacho kimetokea hapa. Upande wa raia vipi nao wanasema nini? Baadhi hawa ni wachuruzi. Kiupande wa raia tusikie nao watalalamika nini kwa hili ambalo limetokea. Tuambie na wewe kiupande wako ni nini hasa ambao unaweza kaongea?
Kwa ukweli haya mambo yenye wamama wanasumulia hapa, mnajua kama kivuvi inatuweka sisi, na ile kivuvi sasa wameweza kusema, tukisema tukate kivuvi wa vijana wabaki wako wanahangaika, kwanza wanatuongezea tena bwizi mwingine. Kwa hiyo wasitufungie maji, sababu hii maji njoo shamba letu, njoo shamba letu. Tunaamini hapa katika tarafa letu la Uvira tunawasapoti sana wamama, na haiko wamama wenyewe na sisi pamoja. Kuna mtu mwenye munganga alishagambia siku lake tena vitu bya kukauka, anakula sineke vitu bya mai ya Lake Tanganyika. Donc tutazika watu wengi. Kwa hiyo watu wachie ile vitu kamata ile azimio. Angalia saizi watoto wenyewe wako pale kumtumbu, wako wanatafuta njoo maisha. Ule mtoto mtuambia kama aache kufanya ile kazi atakuwa mtu gani? Kwa hiyo tungeliwasi sana sagisi wa mama wanamaliza kusema baache ile gisi walikuwa wanasema ile mamugara zabo zile walikuwa wanafunga, baache wafunge ile mandagala zingine ziko kule juu. Peshe yenye iko ni peshe yetu yenye tunaamini nyo na tulei na tunakomala hivi. Kwanza umekuzungumuza ni Zindula Ndabira, ninakomala juu ya imaji.
Na tukiona koma mpaka hapa ambapo umefikia, je, kulishagawahi kutokea tukio kama na hili kabla?
Hakuna, sijawahi kuona ile jambo. Naona sawa ni mapya sana kwetu. Haiwezekani kabisa kusema kama tufunge maji, tutakuwa tumeleta kitu cha mbaya sana katika serikali yetu. Hatujui kama serikali inaweza kufavorize sasa bali batu benye wanasema kama wanafungiwa. Tuangalie kwanza idadi ya watu wenye wanaishi katika maji, wenye wakatusaidia. Eske zile mafamilia yote itakuwa kunaishi namna gani?
Asante.
Shukrani kwenu.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya Chunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia w3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.